Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislamu kuvaa kilote ndani ya kanzu hata ikiwa nyeusi, je, inakatazwa? Kaptula ambayo iko juu ya magoti haikatazwi, ruhusa, inajuzu bila shaka Muislamu kuvaa kaptula ndani ya kanzu, hamna katazo. Kinachokataza ni Muislamu tu kuvaa kaptula mapaja yake yakawa wazi mbele ya wanawake baki, afwan, mbele ya wanawake, hata ikiwa ni maharimu zake ambao sio baki, haipendezi pia na yenyewe. Lakini ikiwa mbele ya wanaume wenzake akavaa kilote, mapaja yakawa wazi, sehemu ambao wako wao wenyewe wamekaa, inakubalika, hata akiwa mke wake sawa. Mtume aliwahi kufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, alivaa mapaja yake yalikuwa yako wazi ndani kwake kwa Aisha, akaingia Abubakar, akaingia Omar, wote wanamuona. Alipoingia Uthman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika anafunika mapaja yake. Ulama wakafika wanafaidika kwamba inajuzu mwanaume kuvaa kaptula mbele ya mke wake, mbele ya baadhi ya marafiki zake wanaume lakini kuvaa kilote unapita njiani mapaja kwa wazi, watu kuona watu tofauti, wanawake na nini, hiyo haipendezi wala haikubaliki, ni makosa. Lakini kishakuwa ndani ya kanzu na ile kanzu haionyeshi, hata iwe nyeupe, sio nyeusi tu, hata iwe nyeupe, ukavaa kilote ndani ya kanzu nyeupe haionyeshi, na juzu. Tatizo ni pale penye itakuwa itaonesha, nguo yenye kuonesha haifai, haikubaliki. Kama gisi nguo yenye kubana haipendezi, haikubaliki, hata hiyo ni kanzu, hiyo ni suruali ya kubana, haikubaliki, Uislamu unakataza. Bali kuna ulama walifikia hatua ya kubatilisha swala ya mtu mwenye kuvaa nguo na bana, kanzu yenye kuonesha, zote hizo haifai. Kwa hiyo ukivaa kilote ndani ya kanzu ya rangi yoyote, maadamu ni kanzu nzuri, imejieneza, imeeneza kondisio, haionyeshi ndani, inaruhusiwa hata uvae chini ya kilote, acha kilote, uvae hata kinyume na kilote, kaboka, chupi, inakubalika ndani ya kanzu maadamu haionyeshi. Wallahu a'lam.